Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza
Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 7 ya mwezi wa 11, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Wilibrodi, askofu na mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Wilibrodi, mtume wa Uholanzi, alizaliwa Uingereza mwaka 658. Alipokuwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walimpeleka shuleni katika monasteri ili akasomeshwe. Kutoka hapo aliingia utawani, na kwa uongozi wa walimu wenye akili aliendelea katika maarifa ya dini, kadhalika na katika maarifa mengine. Alipokuwa na umri wa miaka 30 alipandishwa akavuka bahari kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Uholanzi. Alijaliwa kuwaongoa watu wengi wakawa Wakristo katika dini Katoliki. Akajengesha kanisa. Baadaye alisafiri Roma na huko alipata uaskofu kwa mikono ya Papa. Akarudi Utrecht ambako alijenga kanisa. Baadaye akaanzisha monasteri ambayo ndiyo yakawa makao yake na kitovu cha utendaji wa shughuli zake. Toka hapo akaelekea tena kaskazini kuzieneza shughuli zake mkoani Uholanzi. Akaenda kaskazini zaidi ili kuhubiri nchini Denmark, lakini hakufanikiwa. Katika safari yake ya kurudi kutoka nchi hiyo, dhoruba ilimchukua ikampeperusha hadi kisiwa cha Heligoland. Kwa maoni ya wakazi wake, kisiwa hiki kilikuwa mahali patakatifu, na kwa hiyo walidhani ni lazima kabisa kuunda ukimya kila walapo, wanywapo kwenye chemichemi au kuchinja mnyama. Wilibrodi akataka kuwasadikisha watu kwamba maoni yao yalikuwa potovu. Basi akabatiza watu watatu kwenye chemchemi yao, akachinja ng'ombe kwa ajili ya sikukuu. Muda wote alipokuwa anafanya hayo, alikuwa anazungumza kwa sauti. Wenyeji walikuwa na uhakika kwamba Wilibrodi na wenzake watarukwa na akili, lakini wapi? Walipowaona kuwa ni wazima kabisa, walikasirika sana kwa kujiuliza kama labda miungu yao walikuwa hawana nguvu tena. Baadhi yao walisema kwamba miungu yao ilikuwa na uvumilivu mwingi sana. Mfalme alipotaarifiwa habari za matukio hayo, akaamuru misionari mmoja auawe. Basi mmoja wa andani wake Wilibrodi akamfia Bwana Yesu. Kutoka kisiwa cha Heligoland akarudi Uholanzi, akatelemkia kisiwa cha Welken. Hapo upendo na uvumilivu wake uliwavutia wengi kwenye dini ya Kikristo. Lakini Wilibrodi alipoiangusha sanamu iliyoangaliwa na wenyeji kama mungu wao, kasisi wake akakasirika sana na kujaribu kumuua Wilibrodi. Huyo akafaulu kujiokoa, akarudi tena Utrecht. Dini ya Kikristo ilienea kwa taratibu katika sehemu nyingi za Uholanzi. Mwenendo wa wenyeji wa mkoa wa Finland, ambao wakati ule walikuwa bado wakali na wakorofi, walibadilika pole pole. Mtakatifu Wilibrodi alifariki dunia katika monasteri yake mnamo tarehe 7 Novemba mwaka 739. Alikuwa mzee mwenye umri wa miaka 81. Hati aliyoiandika yeye mwenyewe ipo bado imehifadhiwa mjini Paris, Ufaransa. Ndani ya hati hiyo aliandika kwamba alivuka bahari ya kaskazini mwaka 690.
Na kwamba aliwekwa wakfu kuwa askofu mjini Roma mwaka 695.
Sasa ndo wametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristu waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Wilibrodi, askofu na mtawa, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Wilibrodi, askofu na mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.